Rashid Ahmad Mohamed ambaye amefariki kutokana na kuliwa na mamba kwenye mto Pangani wilayani Korogwe mkoani Tanga na kuzikwa baadhi ya viungo vyake vya mwili ambavyo ni mkono pamoja na kichwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023 kwenye makaburi ya kijiji cha Matondoro kwenye kata ya Ngombezi. Hatimaye tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2023 sehemu nyingine ya mwili wake umeonekana katika sehemu ambayo alikamatwa na mamba huyo.
Kufikisha nyumbani tukawa tumeshatoa taarifa ya vijana wa Duminzi kuchimba kaburi kama kawaida tunavyotumia hapa kijijini kwetu. Basi ilipofika mnamo muda saa 7 hivi tukawa kaburi tayari, basi tukachukua mwili wa marehemu tukaenda tukauhifadhi makaburini. Basi tukalala kama kawaida, tukapanga utaratibu wetu wa kidini kama
Kaka wa marehemu Mkangi Mohamed akizungumza na Manjama TV amesema kuwa sehemu ya mwili wa marehemu ambayo imeonekana ni miguu yote miwili, huku sehemu zilizobaki bado zikiwa hazijaonekana.
Kawaida. Kesho siku tukaongea kwamba Jumatano ndio tatu. Basi baada ya kuongea hivyo, inafika asubuhi tena siku ya leo ambayo ni Jumanne, tunapigia tena simu kwamba huku mwili umeonekana nusu, ambao ni kiungo tena kingine cha huyo marehemu kimeonekana maeneo gani? Ambayo maeneo yale yale pale. Basi tukaja kuja kuthibitisha, fika hapa tukakuta mwili kweli ni ule ule, kiungo cha kuanzia kiunoni kwenda hadi mguuni. Kwa hiyo tukamuita daktari tena, tukamweleza mkuu wa kituo, naye akaja. Basi alikuwepo na mtendaji pia, basi uongozi wote ulikuwepo tuseme. Kwa hiyo wakaangalia ile hali, wakasema sawa. Daktari akaandika andika tena, akasema sawa, nendeni tena mchukue mwili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshahifadhi viungo vyote viwili, yani vya kuanzia kiunoni na kichwani na mkono mmoja. Sasa kama itatokea mkono mwingine, maana mkono mmoja huo ndio hatuelewi kama ndio umeliwa kabisa au vipi. Maana tunaweza kusema katika viungo ni tumbo, mgongo na mkono mmoja ndio vitu ambavyo havijaonekana. Kwa hiyo uendekana kwa jinsi tulivyoona na hapa hapa eneo la tukio, huyo mamba twamuona anatoka toka sana kabisa kwamba anaweza akawa kashavimaliza hivyo viungo.
Aidha, kwa upande wa kaka huyo wa marehemu amezungumzia pia kuhusiana na marehemu huyo kuzikwa kwenye makaburi mawili tofauti.
Kukabidhiwa mwili wa marehemu jana, tumeenda kuuzika kwenye makaburi ya Matondoro, na leo hii baada ya kupata kiungo tumeenda kuzika kwenye makaburi ya msikiti wa Matondoro. Swala la kuzikwa sehemu mbili tofauti, tumeongea na mashehe ambao ni mashehe wetu, kuna shehe wa kata na maalimu wa kitongoji chetu. Maalimu wa kitongoji chetu akapiga simu kwa shehe wa kata ambaye ni Shehe Rizwani, yeye akadai ngoja niangalie kwenye kitabu. Akaangalia kwenye kitabu akasema ile ya kuzika kaburi moja haiwezekani. Akasema haiwezekani kwa sababu hicho kilichobakia kuzikwa tena ni kiungo kingine. Kwa hiyo hicho kinafukiwa kama kufukiwa tu. Kwa hiyo akadai kwamba huyo atakiwa hicho kiungo kingine kichimbiwe sehemu yake kifukiwe kama kufukiwa.
Manjama TV inaungana na familia ya Rashid Ahmad Mohamed kuomboleza. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.